Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana umetupa kuingia ndani ya nyumba yako na zaidi ya yote kulisikia Bwana hata neno lako. Tunatamani kwamba Bwana mchana wa leo ukazungumze nasi kwa njia ya kipekee, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kutumika Bwana kwa sababu ya ujumbe huu, naomba unitumie kama chombo kwa ajili Bwana ya kanisa lako, na zaidi ya yote ukatutie moyo Bwana, ukatuinue tena kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naomba Bwana kwa imani ya kwamba Roho wako Mtakatifu atalifunua neno lako kwa ajili yetu, ili Bwana tukabarikiwe siku ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa wakati huu ukiwa Bwana amenitetea, amenipigania, amekuwa mwamba imara ndani ya maisha yangu. Kwa wale wageni, naitwa mwinjilisti Gabriel Biko, na kwa neema ya nakiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenitoa mbali na niko na ushuhuda kwamba bado anazidi kunipeleka mbali. Amen. Alikonitoa ni mbali na nina imani kwamba bado anazidi kunipeleka mbali kwa sababu ya utukufu wake. Kwa hivyo karibuni wapendwa, niwakaribishe kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika kanisa hili ambalo limejawa na upendo na zaidi ya yote na furaha ya ajabu. Hebu mgaukie mwenzako muangalie kama anatabasamu, kama leo yuko na furaha. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, alifurahi waliponiambia twende nyumbani. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, alifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu basi ndimi mwinjilisti na zaidi ya yote nimekabidhiwa na askofu kusimamia na kuchunga kanisa hili kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote, mjisikie mahali pasawa, mahali ambapo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen. Basi tumesomewa neno letu, somo la kwanza ambapo ilikuwa ni nabii Isaya sura ile ya 44 kuanzia aya ile ya 24 mpaka mwisho, na pia sura ile ya 45 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ile ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza juu ya Bwana ndiye mkombozi. Amen. Bwana ni mkombozi wako. Hebu ambia jirani yako uliye karibu naye, mwambie Bwana ni mkombozi wako. Mwambie Bwana ni mkombozi wako. Amen. Kwa hivyo tunatambua ya kwamba Bwana ndiye mkombozi wako. Wale wa Kiingereza wanasema kwamba the Lord is your redeemer. Hallelujah. Kitabu hiki kinajulikana kwamba ni ya Isaya, lakini waandishi mbalimbali wanasema kwamba Isaya alizaliwa baadaye. Kwa hivyo alikuja na kuchukua nakala ambazo zilikuwa zimeandikwa na watu tofauti tofauti, akaziweka pamoja, akaziandika. Bwana Yesu asifiwe. Na anapofika ama katika kitabu hiki kinaangazia zaidi maisha ya wana wa Israeli na maisha ya wana wa Israeli kabla waende utumwani, na pia anazungumza maisha ya wana wa Israeli wakiwa kule utumwani, na pia anatoa unabii jinsi ya wana wa Israeli watakavyotoka katika maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imegawanyika mara tatu. Ya kwanza anatoa unabii ya kwamba kwa sababu ya dhambi wataenda wapi? Babiloni, ama wataenda exile, ama wataenda maisha ya utumwa. Na pia wakiwa kule Anawatabiria kwamba Bwana ni mkombozi atakayewatoa katika maisha ya utumwa. Na jambo la mwisho anawahubiria ama ananena habari za unabii kuhusu urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo part hii is the second part of the book of Isaiah. Na tunaona kwamba unapoanza ile aya ya 40, aya ya 23, hivi ndivyo Biblia inasema katika utangulizi wake. Aya ya 23, kitabu kile cha Isaya 44, Biblia inasema hivi: Imbeni enyi mbingu, maana Bwana ametenda hayo. Pigeni kelele enyi mabonde ya nchi, pazeni nyimbo enyi milima, nawe msitu na kila mti ndani yake. Maana Bwana amemkomboa Yakobo, naye atajitukuza katika Israeli. Haleluya. Kwa hivyo hapa Isaya anaanza na utangulizi ya kwamba watu wamwimbie Bwana, milima, enyi mbingu, maana Bwana ametenda hayo. Pigeni kelele, pazeni nyimbo, maana Bwana amewakomboa, naye atajitukuza katika Israeli. Kwa hivyo anaanza kuambia kwamba saa hii ni wakati wa kumshangilia Bwana, maana kuna jambo zuri ambalo Bwana anaenda kulitenda. Amen. Kuna jambo ambalo Bwana anaenda kulifanya juu ya wana wa Israeli. Ukisikia neno linasema kwamba Yakobo ilikuwa ni nyumba ya Israeli, maana ndiye aliyeitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kubarikiwa, baada ya kubadilishwa, malaika akamwambia sasa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Bwana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anaanza kuambia kwamba furahikeni, shangilieni, pigeni kelele, mwimbieni Bwana, maana kuna mazuri bado yanakuja. Wakati huu wakiwa katika kule maisha ya Babiloni, wakiwa katika maisha ya utumwa, na nimesema kwamba kwa sababu ya dhambi zao ziliwasababisha kwamba waende maisha ya utumwa. Na dhambi hii zaidi kuu ilikuwa ni kwamba waliweza kuabudu miungu ya Wakanani, na hii ndiyo ilikuwa dhambi kubwa. Mungu akakasirika. Kristo aturehemu. Bwana Yesu aturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii ndiyo dhambi ambayo inawapeleka maisha ya kwenda kutumikia watu wengine, ambalo tunaona kwamba ni taifa ambalo Bwana alikuwa ameliteua, ni taifa ambalo Bwana alikuwa amelichagua kwa ajili ya mataifa mengine wajue kwamba kuna Mungu anayeweza. Kumbe tunapokaa ndani ya kanisa, Bwana ametuchagua, Bwana ametuteua ili watu wengine mataifa wajue kwamba kweli kuna Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kuja kwetu kanisani si bure wapendwa. Mungu amekuchagua hata leo uingie ndani ya nyumba, watu wengine wajue kwamba kweli kunaye Mungu anayeweza. Kwa hivyo hata maisha yako unayoyaishi mbele za mataifa ni kielelezo kwamba watu waone ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako. Amen. Hebu muulize mwenzako, unaishi vipi? Maana watu wanatafuta kuona Mungu anayetenda, anayoyatenda ndani ya watu wake. Kwa hivyo pia hawa nao wana wa Israeli walifika mahali wakageuka, wakasema kwamba tunataka tupate kiongozi ambaye tunamuona atakayetuongoza katika vita. Kwa hivyo mambo yanaanza kubalikia hapo. Yaani Mungu amewatoa mbali, wanafika mahali wanaanza kumsahau Mungu. Na hayo maisha ndivyo ilivyofika wakati wa Suleiman akiwa mfalme. Maana Samueli aliwaambia kwamba huyo mfalme mtakayemchagua atawapeleka utumwani, atawapeleka Babiloni mkateseke. Lakini ndani ya hayo yote Mungu siku moja atawatoa katika maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya yote naomba leo tujifundishe mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifundisha mambo matatu. Jambo la kwanza tunajifundisha ya kwamba God is the one who does all things.
Amen. 24, hii Biblia inasema ya kwamba, nimesoma hii Biblia hapa ili msiseme kwamba nimekuja na neno langu kutoka Rabai. Amen. Nataka nisome hii kubwa hapa maana yangu ni dogo. Nasema kwamba hata huyo mhubiri wa leo, huyo mchungaji amehubiri na neno lake. Nataka nisome hapa ili mjue kwamba hili neno ni la hapa, si ndio? Inasema hivi 24, Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana niyafanyaye vitu vyote, nizitendaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, na ni nani aliye pamoja nami? Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ndiye mtenda kwa kila jambo ndani ya ulimwengu huu, nchi hii, mbinguni na duniani, ndiye anayetenda mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ametuumba jinsi tulivyo. Matendo ya Bwana ni ya ajabu. Kwa hivyo tunapokaa katika ulimwengu huu, katika wokovu, tujue ya kwamba Bwana ni muumbaji, amekuumba vile ulivyo. Wakafika mahali wakasema kwamba na tumtengeneze mwanadamu kwa kufanana na sisi. Kwa hivyo Mungu akaumba. Mungu ni muumbaji. Bwana ndiye anayetupigania. Bwana ndiye Mwokozi, ameleta wokovu ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo hapa tunapoangalia habari hizi za wana wa Israeli kwamba wameenda kule kote. Unajua wakati mwingine unapitia magumu, unalaumu, kumbe ilikuwa ni mpango wa Bwana. Hebu sikia hii. Wana wa Israeli walipotoka maisha ya utumwa wapi? Egypt. Walipitia wapi? Jangwani. Walikaa jangwani. Kwa hivyo Mungu alitengeneza jangwa hata kabla hawajatoka katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jangwa Mungu alitayarisha kwa ajili ya wana wa Israeli kwamba wanapotoka maisha ya utumwa wapitie jangwa. Sababu ya kupitia jangwa ilikuwa ni kwamba wakauone ukuu wa Mungu. Kuna mama hapa ameshuhudia akasema kwamba wakati tunapitia katika jangwa ni mahali ya Mungu kujishuhudia ama Mungu kujitukuza katikati ya yale ambayo tunayapitia. Na ni kweli wakati mwingine tunapitia magumu, tunalia kweli, lakini Bwana ameyaruhusu, Bwana ametengeneza hiyo nafasi ili kwamba yeye ajulikane kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ndiye anayetengeneza mambo yote. Hata leo akinichukua si mwanadamu, Mungu ndiye ametengeneza. Ninapopitia hali ngumu, Bwana ameruhusu, maana ni mpaka yeye aweke saini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ndiye mtengenezaji wa mambo yote. Anaendelea verse 25 inasema ya kwamba nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Nilijipitishaye neno la mtumishi wangu, niyasikiliza mashauri ya wajumbe wangu, niyaumbaye Yerusalemu. Kwa hivyo ndiye anayetengeneza mambo yote. Hakuna jambo Bwana asiloweza kulitenda. Hakuna jambo Bwana asiloweza kulitengeneza. Unaweza kuwa vile ulivyo, Bwana ana uwezo wa kutengeneza. Maana hapa anasema ya kwamba hata mashauri ya watu wanazojiona kuwa wana hekima, Bwana anaweza kuwarudisha nyuma na kujitukuza yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tunalosoma hapa ni kwamba God claims to be the Redeemer of Israel. Yaani Mungu alijiita mkombozi wa wana wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anajiita mkombozi wa kina nani? Wana wa Israeli, kumaanisha kwamba alikuwa anajua hali zao, akamtuma Musa kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimeshuka ili niwaokoe, niwakomboe watu wangu, ili waende wakanitumikie. Kwamba hivyo Bwana anasema ya kwamba yeye ni mkombozi wa wana wa Israeli, hata wakiwa katika hali ngumu, hata wakiwa katika kuudhiwa, hata wakiwa katika mateso, hata wakiwa katika hali yoyote ile ambayo wanaweza pitia, Bwana ndiye mkombozi wao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukombozi wetu wapendwa hautokani na mwanadamu. Ukombozi wetu unatokana na Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa kila kitu katika maisha yetu. Ndio maana tunamuita Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hivyo maisha yetu anayajua vizuri, maisha yetu anayafahamu yalivyo. Kwa hivyo ni sisi tujue Mungu wetu. Amen. Ni sisi tujue Muumba wetu, na katika ukombozi huu tujue kwamba ametaja Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa mahali pabaya. Yerusalemu condition yake haikuwa nzuri, maana wakitolewa wakienda maisha ya utumwa, kuna watu wengine walikuja wakajenga, kuna watu wengine walikuja kuchukua mashamba yao, na ndivyo mtumishi Isaya anawatabiria kwamba hata mahali palipobomoka Bwana atawarejesha na atapalainisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ujumbe wa kuwatia moyo wana wa Israeli ya kwamba Bwana aliye mkombozi wenu anawatengenezea maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Anawatengenezea tena raha, anawatengenezea tena mafanikio, kwamba muendelee kumshuhudia Bwana. Hata katika maisha yetu lazima kuwe kuna mahali hapakai vizuri. Yaani maisha ya mwanadamu ni shuka panda, si ndio? Hakuna yule anayeweza panda kabisa, na ukipanda kabisa Mungu anakuchukua. Tuseme tu hiyo kweli ama nadanganya? Yaani maisha ya mwanadamu halisi kamili, hata nikuwe na pesa itafika mahali leo kuna bonde, kesho ni leo ni bonde, kesho ni. Wakati mwingine huwa najiuliza, huyu jamaa aliyeimba wimbo huu, tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare kwa Yesu, tambarare. Unajua huo wimbo? Wakati mwingine huwa najiuliza, huyu mtu aliimba huu wimbo akiwa yuko wapi, akiwa katika hali gani? Maana hata wokovu ukae ndani mwangu bado changamoto zipo ama hakuna? Acha niwafuate karibu, maana siwaona, naona mko mbali sana. Hata niokoke kiasi gani, yaani wokovu ukae ndani mwangu kabisa, bado changamoto zipo ama hakuna? Kwa hivyo maisha hayakai sambamba, maisha hayakai ya raha tu kuanzia leo kesho. Leo kuna raha, kesho kuna choo. Leo umepata, kesho umeko. Ndio maana mhubiri akasema ya kwamba there is time for everything. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia. Kwa hivyo hayo yote ni kutuambia kwamba maisha ni Mungu peke yake anayeyaumba. Na tunapokaa katika ulimwengu tujue kwamba Bwana ndiye mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mkombozi wetu. Na anapokuwa mkombozi wetu ana mpango mzuri. Ana mpango mzuri wa kutuweka sawa. Ana mpango mzuri wa kutuhuisha. Ana mpango mzuri wa kubadilisha maisha yetu. Ana mpango mzuri wa kuleta wokovu. Na ndio maana timu yetu ya mwaka huu unasemaje? Hapa ningekuwa na uwezo ningekuwa nimefunga hapa ili nijue kwamba tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Timu yetu ya huu mwaka unasemaje? Usiangalie hapo juu. Leo wokovu umepatikana kwa nyumba hii. Kwa hivyo wokovu huu ulikuwa ni Kristo mwenyewe kwamba analeta wokovu, ametumwa na Baba kukomboa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kwamba mara ya kwanza anamtuma Musa kwenda kukomboa wana wa Israeli. Amen. Ili kwamba neno lake lizidi kufanya kazi na watu wake waendelee kumjua, maana Bwana alisema kwamba ana mpango mzuri na watu wake. Kwa hivyo hata sisi pia Bwana anao mpango mzuri ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usifike mahali ukaona kwamba umefika mwisho. Usifike mahali ukaona kwamba jana leo sijapata hili, bado Bwana yuko na mpango mzuri na maisha yako. Usifike mahali ukajidharau ukaona kwamba huwezi.
Bado kuna mpango mzuri wa Mungu umesimama ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo napenda kulizungumzia ndani ya mahubiri haya ni kwamba Mungu huchagua watu wake ili kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huchagua watu ili kuwatumia. Napenda sana hii kwamba wakati alipokuwa analeta ukombozi kwa wana wa Israeli alichagua Musa. Na si Musa si alitoka? Si Musa alikufa? Baada ya Musa kufa, Yoshua akaja. Baada ya Yoshua, twende polepole ndo nitajua kweli tunajua Biblia. Baada ya Yoshua Aaron, baada ya Aaron hata mimi pia sijui. Twende polepole. Baada ya Aaron, na watumishi mnisaidie. Baada ya Aaron, haleluya. Mungu amechagua watu mbalimbali kwa kazi yake. Hii kazi ya ukombozi Bwana amechagua watu wake mbalimbali. Maana hajashuka mwenyewe watu wamuone, lakini ametunukia watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Amechagua kina Musa, amechagua Yoshua, Aaron pia naye yuko hapo. Kuna wanawake wako hapo ndani kina Miriam, si ndio? Wa kusaidiana katika hiyo huduma. Tunaona pia manabii wanakuja hapo kina Samueli. Kutoka Samueli kuna wafalme wanakuja, kuna majaji pia wako hapo ndani. Kwa hivyo tunaona pia watu mbalimbali wanakuja ili kwa ajili ya kuitimiza kazi ya ukombozi, kazi ya Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka hapo kwa manabii na majaji, tunaona kwamba Bwana anatumia maprofeti, si ndio? Maprofeti wakuu na wale wadogo, Bwana anawatumia. Haleluya. Tunapotoka hapo tunaona pia kuna wainjilisti Bwana amewatumia wainjili. Paulo pia yuko hapo. Kwa hivyo Bwana ametumia watu mbalimbali, na hapa tunaona kwamba anachagua kiongozi Cyrus. Bwana Yesu asifiwe. 48 28 inasema hivi, the same chapter, kwamba nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye ataetenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mtumishi anamchagua kwa ajili ya kusimamisha msingi wa kanisa. Maana wakati huu Yerusalemu pia ilikuwa imebomolewa, wakati Yerusalemu ilikuwa iko vibaya, hekalu pia nalo lilikuwa limeharibiwa. Na anasema ya kwamba anasimamisha Koreshi kwa ajili ya kuleta ukombozi, wana wa Israeli watoke maisha ya Babylon, wana wa Israeli wakuje katika nchi yao, na pia hekalu misingi yake iwekwe imara. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu huchagua watu kwa ajili ya kazi yake. Hii kazi tunayohubiri si kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi tunayoifanya leo si kazi yetu. Sisi tumepewa neema, tumepewa, lakini mwanzilishi mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo niko hapa, kesho siko hapa. Haleluya. Bwana huchagua watu wake. Kwa hivyo hata wewe Bwana amekuchagua kwa ajili ya kazi yake. Kila mmoja aliyeko mahali hapa amechaguliwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake ya kuendelea kuihubiri Injili. Hebu muulize mwenzako, kazi yako wewe ni nini? Ama muulize kazi yako ni gani? Maana Bwana kila mtu anampea kazi ya kufanya. Lakini itafika wakati mtu atakwambia kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ya kuleta ukombozi, Bwana anainua watu. Na wakati huu alimuinua Cyrus kwa ajili ya kuleta watu wana wa Israeli. Tunapokuja Agano Jipya, Bwana anamtuma mtoto wake halisi, mtoto wake wa kipekee Yesu Kristo, aje akomboe watu.
Awalete kwa Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo anapotoka anawatuma mitume kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkibatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nami niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo ni neno la kutia moyo kwamba Bwana huinua watu kwa ajili ya kazi. Tunaona pia mtume pia Paulo analihubiri ama anaihubiri Injili akisema ya kwamba mimi hata sistahili, maana si mmoja wao wa mitume, lakini kwa neema ya Bwana nimesimamishwa kuendeleza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe sasa ni wakati wetu wa kumtumikia Bwana. Sema amina. Mimi na wewe ni wakati wetu ambao Bwana ametupa ili tumtumikie Bwana. Amen. Na pia ndani ya hayo yote tushukuru Mungu kwa wale ambao wamekuwa kabla yetu. Kuna mchungaji ametoka hapa, tumpigie makofi mazuri. Hata akiwa mahali kule aliko. Maana kuna kazi ilikuwa ikifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na umati, kuwa na washirika kama hawa, kuna kazi ambayo ilikuwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Pia tupigie kanisa yetu ya Mother Church makofi mazuri kwa kutuzaa. Maana tumezaliwa, si ndio? So ndani ya haya yote nasema haya kumaanisha kwamba kuna wakati unakuja ambapo Bwana amekupangia wakati kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana. Na huu ndio wakati wetu umefika, tuendelee kuihubiri Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Koreshi huyu anaenda mahali Bwana anamwambia unapofika 45 nasema kwamba haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuitisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufunga milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupapasazisha mahali palipobaruzika. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mipigo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Haya yote yanafanyika ili Mungu ajulikane ya kwamba yeye ni mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata leo Bwana ni mkombozi wetu. Ana habari ya kutukomboa, ana habari ya kuleta mema ndani ya maisha yetu, ana habari mpya ndani yetu. Maana leo sisi ndio wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Leo sisi ndio wana wa Israeli ambao Bwana anazungumza nasi habari ya kwamba analeta ukombozi ndani ya maisha ya mwanadamu. Inafika wakati tumekosa matumaini. Inafika wakati tunakosa moyo. Inafika wakati imani inatingishwa na inayumbishwa. Lakini ndani ya hayo yote tujue ya kwamba Mungu ndiye mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia na kitabu cha Ayubu. Ayubu 19. Ayubu 19 aya ile ya 25. Ayubu 19 aya ya 25, Biblia inasema hivi: yeye sorry, 25, 19:25, Biblia inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba I know my Redeemer lives. Na akiwa anaishi hata pia sisi kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaishi hata kanisa letu pia lina uzima katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame wapendwa. Naomba tusimame. Huyo Mungu wetu anaishi. Hata leo anaishi.
Inaweza kuwa pengine ni biashara yako haina uzima. Leo tumezungumza Mungu ni mkombozi wetu, naye anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana pengine ni ndoa yako, pengine kuna misukosuko. Leo tunazungumza habari za Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa pengine ni hali ya watoto wako, pengine mambo na masomo, pengine mambo ya maisha yao hayakai sawa. Tunamzungumzia Mungu leo anaishi. Kwa hivyo akiwa anaishi, hata pia sisi tutaishi. Yohana anazungumzia hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile tumesimama, ningependa tunyenyekee mbele za Bwana ili kwamba Bwana akatutende mema, maana tuko na mambo mengi ndani ya maisha yetu, lakini Bwana ni mwaminifu katika hali zote. Yeye anatenda miujiza na makubwa. Yeye aliyetupenda sisi ana mpango mzuri ndani yetu, maana yeye ni mwaminifu na hakika anayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba jinsi vile Mungu wetu anaishi, hata pia sisi tutaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matumaini tena ya kuishi. Kuna mpango mzuri tena wa kuishi. Kuna mpango mzuri Bwana analeta afya njema ndani yetu. Inawezekana pengine ni magonjwa, inawezekana pengine ni hali ngumu. Bwana anao mpango mzuri wa sisi kuishi tena katika jina la Yesu. Ana mpango mzuri wa kuturudisha yale maisha ya utele, maisha ya ufanisi, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya kumshuhudia Kristo siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Tuimbe kwa nguvu. Anaweza Bwana, anaweza, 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 anaweza Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua Bwana, ainua, ainua. Twende mbele za Bwana, tumwite huyu Mungu wa majeshi ambaye ni mkombozi wetu, ambaye Bwana anatenda miujiza, aliye mwamba imara ndani ya wokovu wetu.
Ambaye alikufa na kufufuka Yesu Kristo pale msalabani kwa sababu ya maisha yetu. Yeye ni mwaminifu. Yeye Bwana ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kupalainisha mahali palipobomoka, ana uwezo wa kurudisha, ana uwezo wa kuleta afya njema, ana uwezo wa kufariji, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kutenda jambo jema, maana yeye ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu katika hali zote. Bwana wetu ni mwaminifu katika hali zote. Anaenda kutenda jambo lililo jema, anaenda tuinua tena, anaenda kutubariki tena, anaenda kuleta mwanzo mpya tena, anaenda kuleta uzima tena ndani yetu. Asante Jehova, asante Bwana Mungu wetu, asante Bwana, asante Baba. Tunakutukuza, tunakuinua Jehova, maana wewe ni mwaminifu. Unaweza kuwa pale na ukawa na hitaji. Naomba tusonge mbele tuombe pamoja tunapomaliza haya maombi mchana huu wa leo. Inawezekana uko pale, pengine ni magonjwa, pengine ni kwa sababu ya nyumba yako, pengine ni kwa sababu ya biashara na kazi yako, inawezekana pia hata ni huduma. Bwana anatuita kwa sauti ya upole na kwa unyenyekevu ili tuweze kuomba pamoja. Unahitaji maombi, unaweza kuja mbele tukaomba pamoja. Bwana ni mwaminifu. Ninamjua Mungu wetu ya kwamba ni mwaminifu. Usione haya, kwa sababu yuko Mungu anayefungua, yuko Mungu anayeponya. Usiishi kuteseka katika hali unapitia. Bwana ni mwaminifu. Unaweza pita mbele tuombe pamoja. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Oh, haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini kama kiti cha rehema ni yake ahadi, sema alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Oh, haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo sema hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini. Sema Bwana mwema, Bwana wangu, tena Mungu ndilo lake jina. Bwana roho yangu wala kuni. Sema Sema atakiri, atakiri langu jina mbele za Baba. Sema nipe pahali tena mbinguni. Oh, haleluya, msalaba. Msalaba wa Kristo peke yake ndiyo asili ya mema. Ni msalaba peke yake ndiyo asili ya mema. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi. Baba Mungu wetu wa mbinguni, naomba tuinue mikono sote tulio hapa mbele. Baba Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Bwana na mwenye mamlaka, katika jina lako tunalisifu Bwana jina lako, tunalipatia Bwana sifa jina lako Yesu, maana ndilo jina kuu, jiwe kuu la pembeni, ambalo Bwana kwa hilo jina viwete Bwana walitembea, kwa hilo jina Bwana mabubu walizungumza, kwa hilo jina walio wagonjwa waliponywa, kwa hilo jina waliokufa Bwana walifufuliwa. Bwana, hata kwa hilo jina Bwana linatenda mambo mapya katika maisha yetu. Sante Bwana kwa mchana huu wa leo, na kabidhi watumishi wako Bwana mahali hapa, ya kwamba Yesu utawatenda mema. Sijui Bwana ndani ya mioyo yao na mahitaji yao, lakini wewe Bwana unayeona kwa siri, leo tunakuita, leo tunakuita Mungu Bwana, ukashughulike Yesu, ukatoe jawabu Bwana, ukaponye katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Bwana, msalaba ni asili ya mema. Tunapotazama msalaba wako Yesu ni asili ya mema. Yako Bwana, msalaba wako ilikuwa ni mwanzo mpya wa maisha mapya. Msalaba wako Yesu ulileta uponyaji ndani yetu. Msalaba wako Yesu ulileta mambo mazito na ya ajabu, kwamba Bwana tuitwe wana wako. Tuendelee Bwana kulisifu jina lako, na wakati huu Bwana huo msalaba tunanena mema Mfalme, maana msalaba wako Bwana ni mema Bwana kwa ajili yetu, ni baraka kwa ajili yetu, ilikuwa ni ukombozi kwa ajili yetu. Komboa Bwana hata watu wako, ponya Bwana watu wako kupitia kwa nguvu ya msalaba. Baba, tunanena mema juu ya watumishi wako hawa, kwamba utawainua, kwamba utawabariki, kwamba utawaponya kazini kwao, nyumbani kwao, Bwana, katika maisha yao hawatakuwa watu wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana Bwana ni nguvu za giza, inawezekana ni mipango ya mapepo, inawezekana ni uchawi umewakamata. Bwana, tunawafungua kwa jina lako Yesu. Kwa wafungue Yesu katika jina la Yesu, wakafunguliwe katika jina la Yesu, wakafunguliwe katika jina la Yesu, wakawekwe huru katika jina la Yesu. Maana Bwana una mpango mwema ndani ya maisha yetu, ya kwamba tutakombolewa, tuwekwe huru Bwana kamili. Huo ndio wokovu Bwana uliufikisha ndani ya nyumba Bwana ya Zakayo, ukasema ya kwamba leo wokovu umepatikana. Na utamka Bwana huo wokovu wako ndani ya maisha ya watu wako hawa, ya kwamba jinsi wamekanyaga katika madhabahu haya Baba, wokovu wako ukapatikane, kufunguliwa Bwana ikapatikane, uponyaji ukapatikane Bwana, maisha mazuri ikapatikane kwa sababu ya uokovu wako Bwana, furaha tena ikarudi kwa sababu ya wokovu wako Kristo. Baba, ukawatende mema katika jina la Yesu Kristo. Tunawanenea mema mchana huu wa leo, ya kwamba utawainua na utawabariki. Lainisha mahali ambapo Bwana pameparuzika, leta amani mahali hakuna amani, unganisha mahali Bwana palikatika, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu wa rehema, maana haya mapenzi yako utakayofanya, maana Mungu mwaminifu. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Bwana watende mema na Bwana hawabariki. Amen. Naomba tuketi.